Sasa karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba serikali itaafikia usawa wa kijinsia wa theluthi 2 mwezi ujao kwa kuongeza idadi ya wanawake walio uongozini, haswa kwenye kaunti 7 zilizo na magavana wanawake. Rais William Ruto akizungumza katika kongamano la viongozi wanawake la G7 hapa jijini Nairobi, amesema pengo hilo la jinsia kwenye uongozi limesambaratisha shughuli za maendeleo katika sekta mbalimbali nchini. Hibak Said anatufungulia taarifa zetu.
Kutokuwepo kwa usawa kati ya wanaume na wanawake haswa katika uongozi imechangia pakubwa baadhi ya viongozi kutotekeleza sera na kanuni za uwakilishaji katika serikali kuu na zile za kaunti. Kulingana na wataalamu wa masuala ya kijinsia, itachukua angalau miaka 140 ili kuwafikia asilimia 50 ya uwakilishaji wa wanawake uongozini katika sekta mbalimbali.
This time round, we will make sure that the two-third gender rule is attained. And the exercise that is going on in Parliament, the NADCO report, now includes what Aisha Jumwa and her team have been doing. And the commitment I made is that for the 290 seats, at the very minimum, we must have at least one-third being women.
Rais William Ruto anasema kutokuwepo na sauti ya wanawake wakati wa maamuzi muhimu serikalini imelemaza shughuli za maendeleo nchini. Baadhi ya suluhu zilizotiliwa maanani katika kongamano la viongozi wanawake la G7 ni kuongeza idadi ya wagombeaji wanawake wanaoteuliwa katika serikali za kaunti.
Your Excellency, Mr. President, sir, I applaud your efforts and commitment towards the inclusion of women in leadership, representation, and decision-making spaces in Kenya. Through your leadership, today, Kenya has the highest number of women governors since the promulgation of the 2010 Constitution.
A truly inclusive economy would be at least twice as productive, meaning that we would have exceeded our most ambitious development projections long time ago. We can accelerate our progress to become an industrialized, high-income economy by radically enhancing the inclusion and participation of women in leadership.
Rais aidha amekashifu vikali sera zinazopinga maendeleo ya wanawake na kuweka vikwazo kwa biashara za akina mama. Hibak Said, TV47.